Marioo ametangaza mapumziko ya kutumia peji yake ya Instagram. So hapa ameshare taarifa ambayo inasomeka, this page will be under construction for a short period of time. So akimaanisha kwamba peji yake itakuwa katika maboresho kwa kipindi kifupi. Na hii ni taarifa ambayo imetolewa na Bad Nation. And then kwenye caption ameandika we'll be back inshallah. Kaweka pia emoji ya kushukuru pamoja na emoji ya kulia hapa. So sijui kwa nini ama nini ambacho kinaenda kufanyika kwenye page. Anatengeneza nini ama anajenga nini kwenye page yake? I don't know. Au labda kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani ameamua kuacha kutumia mitandao ya kijamii kwa muda. Nafikiri baada ya mwezi wa Ramadhani pengine atarejea. Kwenye comments hapo watu wamekuja kuzungumza masuala ya yeye kudaiwa shilingi milioni 500. Unakumbuka hii ni story ambayo niliiweka jana hapa ikieleza kwamba Marioo ameshtakiwa kwa kutotokea kwenye show na waandaji wa show wanasema kwamba anapaswa kulipa fidia ya shilingi milioni 550, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo, wengi wengi kwenye comments hapa ndio hicho ambacho anakizungumza. Nimeona huyu ameandika hela ziliishia wapi ndugu zangu? Mwingine ameandika ulipe kwanza hela zetu za anyway, hao wanamdai hela ambazo aliwaahidi. Kuna challenge ya ngoma yake alisema watu wakifanya wakipatia na vitu kama hivyo atatoa kiasi cha pesa, lakini bado hakufanya hivyo. Nafikiri so wengi wamekuja pia wakikumbushia hayo madeni yao na vitu kama hivyo. Mwingine ameandika milioni 500 kaka, inakuwaje? Au ndo unauza page upate pesa? Mwingine ameandika pesa zetu kwanza kabla hujaondoka kaka. Mwingine ameandika msisahau kuwezeka. Du, sawa. Mwingine ameandika unakimbia nini na hela tunakudai. Nilicomment hakuna aliye reply. Mwingine ameandika pole Marioo, najua hao wamama wamekushikilia vibaya. Sasa hivi maskini ya Mungu, Bad Nation yote inatumiwa na kina Kajala. Du, sawa. Mwingine ameandika da, ndo nini tena, mbona hivyo ghafla, au wamehack page jamani? So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments hapo wakiandika baada ya Marioo kutangaza kwamba atapumzika na wakati page yake ikiwa katika maboresho kwa muda na atarejea ndani ya muda mfupi, au sio? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.